Mheshimiwa Rais, Mbarikiwa hakuchukii, wala watu wa Mbarikiwa hatuichukii serikali hii, ila tunachukia kile ambacho tunafanyiwa na serikali hii. Tunachukia yale matendo ambayo tunatendewa na serikali hii. Mpaka unawaza kama Mheshimiwa Rais anawashauri, washauri wake wanamshauri nini? Je, haelewani na washauri wake? Kama washauri wake wanamshauri, ni kweli ndio wanamshauri hivi? Na kama wanamshauri hivi, wanamtakia nini? Wanamtakia mema na hao wananchi kweli? Mimi niseme Mheshimiwa Rais, watu wanapokukosoa wanakuwa wanatoa sababu, akina Mbarikiwa, sijui akina Mwabukusi, akina sisi hapa tunapokuwa tunakosoa, kuna mambo ambayo tunakuwa tunakosoa. Sio kama tunakosoa tu kwamba oh, rais wewe haufai kabisa. No, kuna mambo ambayo tunasema 1 2 3 haliko sawa, hili hapa sio sawa, haijalishi niko ukali gani, hili jambo sio, haikutakiwa liwe hivi. Tunakuwa tunaongea, tumekosoa. Haya, wale ambao wanakuwa wanakusifia, ushawahi kufuatilia hivi wanakusifia katika nini? Hivi wanakusifia umefanya nini? Kwamba yeye mama, sisi ni chawa wa mama, mama amefanya hili, amefanya hili, amefanya hili, ametenda na hili, ametenda na hili. Umeshawahi kufikiria wanaokusifia? Umewahi kufikiria na kusifia katika nini? Wakati wa Magufuli alipokuwepo, watu walikuwa wanaimba nyimbo tu, yaani wanaimba tu nyimbo bila hata kuombwa na rais mwenyewe. Lakini unakuta anaenda kuimba nyimbo, anasifia kazi zile ambazo amefanya. Na mtu yoyote mzuri, mshauri yoyote mzuri, akitaka kukusifia, akusifie katika mema, akusifie kwa kukuonyesha ulioyafanya, sio akusifie tu kwamba uko vizuri, lakini hakwambii kwamba uko vizuri katika nini. Akwambia uko vizuri 1 2 3, umefanya 1 2 3, na sehemu hii 1 2 3, hapa uko vibaya, hujafanya vizuri. Mbarikiwa na watu wake hawakuchukii, ila wanachukia utendaji na watendaji wako, yale wanayoyatenda na yale wanayomtendea. Unaweza ukasifiwa na watu kwa sababu umempendeza kwa kitu fulani, akakupongeza kwa sababu umempatia cheo tu, kwa sababu akaogopa tu utamshusha cheo, kwa sababu akaogopa tu kwamba either unaweza ukampatia adhabu ukamfukuza kazi. Kuna mwingine atakupa ushauri mbaya kwa sababu anakitamani kiti chako, lakini Mbarikiwa akupe ushauri mbaya kwa kutaka nini? Hakuna mtu ambaye anapenda kujitia katika matatizo, hakuna. Na mimi niseme ukweli na ushauri wangu kwa rais, wachunguze sana watu wanaokusifia, wachunguze sana watu wanaokushauri. Vile ambavyo watu wanavilalamikia, washauri wako wanapokuambia hapana, we songa mbele, inatakiwa uangalie mara mbili mbili, nia yao hawa ni nini? Kama sio ya kukufitinisha na wananchi ili wananchi wakuchukie mara mbili yake, nia yao ni nini? Lengo lao ni nini? Kama wananchi wanalalamika na wenyewe wananiambia tu twende mbele, we chapa laba, mheshimiwa, we chapa laba, twende mbele tu. Wafikirie na kuwatathmini mara mbili mbili wanaokusifia na kuvaa t-shirt za chawa wa mama, fendo wa mama, mama anatimiza. Usiangalie sifa tu, angalia unatimiza nini, angalia unakamilisha nini, angalia unakusifia katika lipi. Lakini kiukweli kabisa, hata wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais unaweza ukawa unajua ukweli wa moyo wako, ndani ya moyo wako unaweza ukawa unajua tulipotoka na tulipo hapa. Ni nani ambaye hataumia kwenye moyo wake na akaona tuko sehemu sahihi? Ni nani?
Ni nani? Tukiangalia nyuma, ni kweli kabisa teknolojia sijui na nini na nini vinaongezeka na nini na nini, lakini unajua ni kibaya sana kitu kuharibikia mikononi mwako, ni mbaya sana kitu kupotelea mikononi mwako, ni mbaya sana. Wote waliopita huko nyuma, mafuta hajawahi panda kiasi hiki, sukari haijawahi panda kiasi hiki, hatujawahi kuwa na tozo za miamala, hatujawahi kuwa na tozo sijui za kwenye umeme, hatujawahi kuwa na mfumuko wa bei kiwango hiki, na mengineyo mengi. Hakujawahi kuwa na hii migogoro. Ilikuwepo migogoro ya ardhi, lakini hatujawahi kuwa na hii mara sijui huku maeneo kuna wawekezaji wananchi wanatakiwa watolewe, mara sijui huku. Ni mbaya sana. Mbarikiwa yamkini ndo rafiki wa kweli kuliko marafiki wote. Yamkini ndo mtu ambaye anampenda rais kuliko mtu yoyote, kuliko chawa yoyote. Wale ambao wanajiita friend nini wa mama, rafiki wa mama. Rafiki wa kweli ni yule ambaye atakwambia makosa yako. Rafiki wa kweli ni yule ambaye atakwambia unapoenda kupotea, atakwambia ndugu, hapo naenda kupotea. Haijalishi ataumizwa vipi, haijalishi utakasirika na utataka kumuua, lakini rafiki wa kweli ni yule ambaye atakwambia ukweli kwa maumivu yoyote. Ukiangalia Yeremia sura 38 na mstari wa 14, pamoja na yote ametiwa gerezani Yeremia, ametupwa kwenye shimo la matope, lakini bado anaibuka kutoka hapo. Mfalme anasema niitieni Yeremia tena. Sura ya 14 anasema kisha mfalme Sedekia akatuma watu akamleta nabii Yeremia kwake ndani ya maingilio ya tatu ya nyumba ya Bwana. Mfalme akamwambia Yeremia, nataka kukuuliza neno, nawe usinifiche neno lolote. Basi Yeremia akamwambia Sedekia, kama nikikufunulia neno hilo, je, hutaniua wewe? Tena mimi nikikupa shauri wewe hutanisikiliza. Je, kama nikikwambia ukweli hutaniua? Utaniacha wewe kweli? Huyo ndo rafiki wa kweli. Anataka kujua neno wako. Manabii wengine ambao mwambia uongo, yani wewe uko vizuri, waendelea tu, yani unachokifanya wanakuchukia tu, yani kwa sababu ya dini yako. Hapana, Mbarikiwa hana udini, hana udini. Hapo nyuma ni mtu ambaye alikuwa anapongeza dini ya Uislamu, anapongeza namna anavyojistiri tofauti na walokole. Alikuwa anapongeza namna ambavyo wana ukaaji wao, anapongeza uaminifu wao. Ana udini gani sasa? Kwa nini akuchukia kwa sababu ya udini tu? Kwa nini? Hana lengo la kuchukua kiti cha urais. Hana chama chochote. Hafikirii kuingia kwenye chama chochote. Tulimuona Chadema, hata wakati Chalamila yupo Mbeya, alimuita kwenye mkutano wa CCM, alienda na aliimba pale. Na sio mara moja, mara mbili. Hata wakati fulani anakuja rais, anakuja Samia, wakati huo ni makamu, alienda. Hana lengo la kuja kuwa rais. Sasa mtu huyu anakuwa anataka nini mpaka kuonee wivu? Kuna vitu vingine hata wewe mwenyewe ukijifikiria unakuwa unaona kabisa, nafsi yako inakusuta kabisa kwamba ni kweli kabisa huyu mtu anachoongea hakiko sawa kweli kabisa, yani na wewe nafsi yako inakusuta. Kuna vitu vingine unakuwa unaona kabisa hapa hiki ninachokifanya sio sahihi, yani na roho yako inajua hiki ninachokifanya sio sahihi, lakini sasa nifanye nini? Unakuta anakuja, unaita wale washauri hivi, unaita wale washauri wako, unawauliza, wanakuambia mheshimiwa, we fanya tu, unadhani utaweza kufanya matakwa yote ya watu? Hautaweza, we fanya tu, we twende. Yani unajua, yani kazi ya urais. Mimi niseme Mbarikiwa na watu wake Hawakuchukii rais wala hawaichukii serikali hii, ila tunachukia utendaji na yale ambayo tumefanyiwa na serikali hii kwa sababu ya kulalamika yale ambayo tunafanyiwa. Kwa sababu ya kulalamika, tunapoona mambo hayaendi sawa, tumetiwa magerezani. Nani ambaye atapenda hayo? Nani ambaye atafurahia hayo? Kwa sababu ya kukosoa, Mbarikiwa amelalamika, mwanaye kauawa, matokeo yake kafunguliwa kesi ambayo mpaka leo iko mahakamani. Niseme ukweli, rafiki wa kweli ni yule ambaye atakwambia ukweli hata kama utamuua, hata kama utamweka gerezani. Kikubwa tu amekwambia hicho unachokifanya sio sahihi. Haijalishi ni kwa watu, alichokwambia tu kwamba hicho sio sahihi, alimadamu sio sahihi, wewe jirekebishe tu, wewe rekebisha tu. Ila wengi wengi waliokuzunguka wengi wanafiki. Mbarikiwa akuchukii Mheshimiwa Rais, ila anachochukia ni kile ambacho kinafanywa na serikali yako na watendaji wa serikali yako, wakati na wewe mwenyewe rais ukiwepo unakuwa hutoi tamko lolote. Maana ya kuwa rais ni maanake nini? Maana ya kuwa kiongozi maanake nini? Unapokuwa na nyamaza kimya, ndipo wanapoinuka watu kama akina Mbarikiwa kuongea. Ni wengi wanaoumia, ni wengi, lakini wengi wamejaa unafiki mioyoni mwao. Hata walioko karibu yako wengi wamejaa unafiki mioyoni mwao. Wengi ambao watakwambia kwamba ikifanya tu, yaani mheshimiwa, hiki yuko sahihi kabisa, hiki yuko sahihi kabisa. Kikubwa tu wanachotaka wao wakufitinishe na wananchi, wananchi wakuchukie, ili hata mwisho wa siku utakapokuja kurudi mbele yao kuja kuomba kula, wao wamekuchukia kweli kweli. Yaani wananchi wakuchukie mpaka wafikirie kufanya maamuzi mabaya. Mbarikiwa sio adui wa serikali hii. Mbarikiwa sio adui wa Rais Samia. Mbarikiwa sio adui. Angelikuwa adui, angelituhamasisha sisi kufanya vurugu. Hebu fikiria kama angelikuwa ni mtu ambaye anaichukia serikali hii, kama angelitoa tamko lolote, niambie kama angeliweza kukata gerezani kwa siku zile ambazo amekaa, asingeweza kukaa bila sisi huku nje kufanya vurugu. Mbarikiwa sio mbaya wenu. Angekuwa ni mbaya wenu kwa waliopitia, hakuna mchungaji yoyote yule ambaye angeweza kuvumilia ili aendelee hapo. Mbarikiwa sio mbaya wenu, anawapenda, ila hapendi kuona mtu mwingine anaonewa, hapendi kuona mtu mwingine analia. Haijalishi ni nani amemliza, yeye ataibuka kumtetea. Haijalishi ni nani amemwonea, yeye atainuka kumsemea. Haijalishi ni nani kamwibia huyo mtu, ni wapi kaona dhulma, yeye ataibuka kusema tu. Anatimiza wajibu wake wa mhubiri kwa yale aliyompata. Babangu moyo wake ulishapigwa ganzi tangu kifo cha mwanaye. Mimi naishi nao kama marehemu, kama marehemu. Hakuna kitu chenye ladha kwenye maisha yao, hakuna fedha yenye thamani kwenye maisha yao, hakuna kitu chenye thamani kwenye maisha yao, hakuna. Kuna maisha tuliishi, lakini sasa hivi hatunayo maisha tena. Tuliishi maisha ya furaha sana, lakini tangu alipoondolewa mwanaye, tangu alipouawa mwanaye, hakuna ambacho kinanoga kwake. Anataka nini? Hebu fikiria, unafikiria hivi, huyu mtu mpaka anaongea haya, je, kuna cheo anakitaka?
Kuna cheo ambacho mnaweza mkampatia Mbarikiwa kikamtuliza, kikamuondolea yale maumivu ya mwanae wa pekee wa pekee.